Jeshi la polisi mkoani Pwani linamshikilia mtu mmoja kwa kosa la kukutwa na silaha za kivita za aina mbalimbali. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Pius Lutumo amesema mnamo tarehe 25 ya mwezi wa 8 majira ya saa 10 jioni eneo la Sanze wilayani Kisarawe mkoani Pwani, kijana mwenye umri wa miaka 32 alikutwa na kosa hilo na amekiri kufanya kosa hilo.
Mnamo tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2022 majira ya saa 10 na nusu za jioni huko maeneo ya Sanze, kata ya Kisarawe, wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani, kupitia taarifa fiche alikamatwa mtu mmoja mwanaume, huyu ana miaka 32, ni Mkinga, amejitambulisha kazi yake kuwa ni msanii na ni mkazi wa Sanze, akiwa na silaha bandia za kivita AK47 maarufu kama SMG 11, Uzi moja, pistol tano, vesti za kukinga risasi zilizotengenezwa kwa mbao na maplastiki mbili, lakini pia alikamatwa na radio call moja, kuwa anatengeneza silaha hizo yeye mwenyewe na anazitumia kwa matumizi yake binafsi. Upelelezi umeendelea kubaini na kufuatilia zaidi ni kweli anazitumia katika kazi za usanii au anazitumia katika uhalifu, na kwamba silaha hizi zinavyoweza kuwafikia watu ambao ni wabaya zinaweza kufanya nini. Na kwa maana hiyo, Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani inatoa rai kwa wananchi au mtu yoyote anayetaka kumiliki silaha bandia kwa matumizi ya kisanii kama anavyodai huyu mshtakiwa au mtuhumiwa, basi afuate taratibu, afuate sheria zitakazomwezesha yeye kupata vibali vya kutengeneza na kumiliki silaha bandia kama hizi ambazo ni tishio kwa jamii nyingine ambayo inaweza zika. Lakini pia makosa ya usalama barabarani, kadhalika na mabasi yanayotembea usiku bila kuwa na vibali vya LATRA yataendelea kukamatwa na kuwajibishwa kwa mujibu wa sheria.
Mtazamaji wa Pwani Media, zoezi la sensa ya watu na makazi linaendelea. Jitokeze kuhesabiwa kwa maendeleo ya taifa letu. Ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia like, share na kucomment. Kutoka Kibaha mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.